Neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Na mtazamaji wa Elikunda TV, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu. Na sasa hivi tunaangazia yale yaliyojiri mitandaoni na kuandikwa kwa kina zaidi katika mitandao ya kijamii, na ni moja la tukio kubwa ambalo lilizua gumzo katika mitandao ya kijamii pamoja na vyombo mbalimbali vya habari ni kuhusu mwanamke wa Afrika Kusini ambaye alijifungua watoto 10, na madai ya sasa anasema mwanamke huyu wa Afrika Kusini aliyejifungua watoto 10 siyo ya kweli, na uchunguzi umefanywa na kubaini hii swala hilo. Mamlaka ya mkoa wa Gauteng kule nchini Afrika Kusini inasema kwamba wamefanya uchunguzi wa kina kubaini kwamba hakuna hospitali ya umma au ya kibinafsi iliyoweka rekodi za kujifungua mwanamke huo. Kulingana na mwandishi wa habari wa BBC Vumai Mkhize, hatua hiyo inajiri baada ya mwanamke huyo kudaiwa kujifungua watoto 10, madai ambayo hayakuthibitishwa. Lakini mamlaka hiyo ya Gauteng imetamatisha sakata hilo la kisa cha watoto 10 na kusema katika taarifa yake kwamba idara ya afya inasema kwamba Gosiame Sithole, ambaye huyu ni mwanamke aliyedaiwa kujifungua watoto 10, hakujifungua hivi karibuni na wala hakuwa na ujauzito wowote. Taarifa hiyo hata hivyo haikueleza sababu za Bi Sithole kubuni taarifa hiyo, lakini maafisa afya wanasema kwamba anapokea usaidizi wa kisaikolojia na ule wa kijamii. Mwandishi aliyechapisha habari hiyo Piet Ramped amejikuta yupo mashakani baada ya serikali kuagiza ofisi ya mwanasheria mkuu kumfungulia mashtaka. Bwana Ramped aliandika msururu wa habari akidai kwamba Bi Sithole alijifungua watoto 10. Ujauzito huo ulivutia hisia tofauti katika mitandao ya kijamii kote duniani na watu wakaanza kutuma ufadhili wa wazazi watoto hao. Hata hivyo, habari hiyo ilivutia shauku baada ya Bwana Ramped kushindwa kutaja hospitali ambayo watoto hao walizaliwa, huku baadhi ya hospitali katika mkoa huo zikipinga madai kwamba mama huyo alikuwa amejifungua katika hospitali zao. Shirika la habari la mtandaoni la Independent Online ambalo linamiliki Pretoria News, ambalo ndilo la kwanza kuripoti habari hiyo, lilisimama kidete na kuunga mkono taarifa yake. Siku ya Jumanne, taarifa iliyovuja ilisema kwamba Bwana Ramped aliomba msamaha katika chombo cha habari cha Independent akisema kwamba hiyo ilikuwa habari nzuri na kwamba alihisi hakuna haja ya kuyafanyia uchunguzi madai ya Bi Sithole. Na tukiangazia zaidi katika mtandao hii inaelezea kwamba je, habari hiyo ilikuwaje? Bi Sithole ambaye ana pacha wa miaka 6 na mpenzi wake Teboho Tsotetsi aliishi Tembisa, mji mdogo ulio na wafanyakazi wengi katika mkoa wa Gauteng karibu na mji wa Johannesburg. Kulingana na taarifa hiyo ni kwamba walikuwa wanaenda katika kanisa moja na kwamba Bwana Ramped alijihusishwa ama alijulishwa kuhusu mwezi Desemba. Mnamo mwezi Mei, anadaiwa aliwahoji wanandoa hao ambao alidai kwamba walikuwa wanatarajia watoto 8. Picha iliyopigwa ilimuonyesha Bi Sithole akiwa na mimba kubwa. Kujifungua kwake kulitangazwa na vyombo vya habari mjini Pretoria tarehe 8 mwezi Juni vikimnukuu Bwana Tsotetsi kama chanzo. Baadaye alisema kwamba alipokea ujumbe wa simu kutoka kwa mpenzi wake akimweleza kuhusu tukio hilo na kuongezea kwamba hakuruhusiwa kutoa ama kutoka katika hospitali hiyo kutokana na masharti ya corona. Ramped pia walitegemea pia kupata ujumbe kutoka wa WhatsApp na kuthibitisha kutoka kwa hospitali. Ramped alitegemea pia ujumbe wa mtandao wa WhatsApp na kuthibitisha kutoka kwao katika hospitali aliyotoa habari hiyo. Meya wa eneo hilo baadaye alithibitisha kujifungua kwa mwanamke huyo, na ni wakati huo ndipo vyombo vya vingine vya habari vilichapisha habari hiyo, lakini msemaji wa serikali baadaye alisema kwamba mwanasiasa huyo aliwanukuu Bi Sithole na mume wake kwamba hakuna aliyewaona na watoto hao. Ukweli ni kwamba michango ilianza kumiminika kwa wanandoa hao na watoto hao waliopatiwa jina la Tembisa 10, ikiwemo michango mingi ambao walipatiwa. Lakini habari hiyo ilizua wasiwasi zaidi baada ya chombo cha habari cha Pretoria kushindwa kubaini hospitali ambayo watoto hao walizaliwa, huku baadhi ya hospitali mkoani Gauteng zikijitenga na tukio hilo lisilo la kawaida. Hii ni Elikunda TV na bado tunaangazia taarifa zilizojiri katika mitandao ya kijamii, matukio ya kimtandao. Hata hivyo, wanandoa hao walitofautiana baadaye, huku Bwana Tsotetsi akiripoti kutoweka kwa Bi Sithole na kuwataka watu kutotuma michango yao wiki moja baadaye, huku mwanamke huyo akisema kwamba Bwana Tsotetsi alikuwa akitaka kujinufaisha kifedha kutoka kwa watoto hao, ilisema chombo cha habari cha Pretoria News. Wakati huo huo, wafanyakazi wa kijamii walifanikiwa kumpata Sithole na alilazwa katika hospitali na kufanyiwa vipimo Ijumaa iliyopita.
Na mamlaka ya Gauteng inaeleza kuwa katika taarifa yake, taarifa iliyovuja na kupatikana na News 24 ilidai kwamba Rampedi aliomba msamaha kwa kuharibu sifa yake na akisema kwamba angeifanyia uchunguzi kwa kina habari hiyo kabla ya kuichapisha. Haya ndio yale yaliyojiri mtandaoni kupitia Elikunda TV. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu, na wakati wote tutagonga taarifa za muhimu kwa ajili yako na wewe uweze kufahamu mengi yaliyojiri wasemavyo mitandaoni. Na hapa tuko tunaangazia madai ya mwanamke ambaye alidaiwa kuzaa ama kujifungua watoto 10. Taarifa hiyo imefanyiwa uchunguzi na kujulikana kwamba si kweli kabisa. Endelea kuwa nasi kwa taarifa nyingi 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 zinakujia.
Subscribe hapo chini kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.